Of course mimi kipindi ambacho nilikuwa na ukaribu na POSHY sio kipindi cha ambayo yuko na HARMONIZE, kwa sababu kwa kipindi ambacho nilikuwa na ukaribu na POSHY ni kipindi ambacho POSHY ni mwanaharakati kwanza. Yaani sio mwanaharakati, ni askari. Sio unavyosema askari. POSHY ni mtu ambaye ana mambo mengi, ni before way back. Unajua mimi kipindi ambacho namjua POSHY, mimi siishi Tanzania. Mimi kipindi ambacho namjua POSHY naishi South Africa, ila POSHY tumejuana naye mbele ugaibuni huko.
Ah.
Mimi kwa naweza kusema POSHY nilikuwa karibu naye almost 2018.
Oh.
So 2018 mpaka ninavyozungumzia sasa hivi kwa sijawa karibu naye tena. Kwa nikitaka kuzungumzia hicho kitu inabidi nizungumze before. Ila nikitaka kuzungumzia sasa hivi nitakuwa na nitaleta picha tofauti kwenye media afu watakuwa nalo ni mbaya hivyo.
Oh.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanaona kama ni mwanamke fulani hivi ambaye mitandao sana, unajua zile tabia fulani hivi, unadhani ile image ambayo iko kwenye jamii na wewe unavyomfahamu ni sawa au ni dada fulani hivi smart na mambo yake nini na nini?
POSHY naweza kumchukulia kama ni piece za town yani. Ni piece tu za town yani, ambayo unajua piece za town. Yani mapole, POSHY ni popo.
Yeah.
Yeah, POSHY ni popo tu kama popo wengine.
HARMONIZE amepata mtu ama unahisi pale kuna namna fulani hawaendani?
No, unajua
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na Maalim Elia Dangote Eliasam.
Eliasa.
Anaweza kumuita pia Sheikh nani hapa Dodoma?
Sheliasa.
Sheikh Hassan.
She Eliasa.
Ninaona kuna watu walikuwa wanakuita Mahmud.
Hapana bana, mimi naitwa Eliasa. Elia Eliasa.
Oh.
Yeah.
Kwanza hongera sana kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo.
Yeah, thanks so much. It's rough, man. Yeah.
Ilikuwa ni wishini yako kufanya 40 ya mtoto wako, umekamilisha pia. Watu wamejitokeza kwa wingi pia. Zungumza kwa uchache.
No, me for my side I'm trying to figure kwamba that kid, she's my kid. And yani na watoto apart from that na watoto wengine ambao yani wote yani shughuli ni hii, yani kwamba in terms unavyokuja kabisa mtoto wa Royal Shoes, yani ndo mtoto wangu mimi. I know you have to enjoy the life, man, because that is hustler, that is struggling. Yeah, kwa hivyo tu. So na mimi ni watoto wangu, hivi vitu ndo vitu ambavyo I think inahitaji kuwa naifanya mara kwa mara kipindi ambacho Mwenyezi Mungu kanijalia anipa riziki kupitia wao, kupitia dua zao hivyo.
Ni mtoto wangapi huyu?
Huu ni mtoto wangu wa tatu.
Watatu.
Yeah.
Mama.
No mama mwingine ila wawili mama mwingine tena. Yaani huu mama mwingine, huyu afu wawili mama mwingine, of course, yes. Yeah.
Tuzungumzie namna ambavyo umekuwa ukifanya biashara na watu wengi wenye majina yao maarufu pia. Umekuwa ni mtu fulani, mtu ukifikiria viatu lazima azungumzie Right Shoes Store. Hii umewin vipi hasa hii trust, kwa maana tukuamini kwamba kazi ama mali nzuri zinapatikana kwako? Nimeona wasanii kama kina Diamond wanachukua vitu vyao pale, HARMONIZE anachukua vitu vyake pale, A-list ya wasanii Tanzania, Chui. Hii umewin vipi hasa Dangote?
Unajua ni namna katika kusoma soko, kwa sababu unavyotaka kufanya biashara of course lazima usome ramani ya soko inataka nini. So nadhani ukienda na vile ramani inavyotaka, yani sana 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 live location au current location ambayo kitumia na kuleta sehemu ile. Kwa mimi ni mtu ambaye nimekuwa ni run out afu na yani nikijaribu kwenda na ile nafuata watu nataka nini. Yani sifuati ninachokitaka mimi, nafuata ile wateja wanataka nini. Ndio maana most of the time nakuwa nasikilizwa na watu wengi na navalisha mastaa tofauti tofauti, ni kutokana na kwamba mimi ni mtu ambaye nafuatilia, najua mitandao inataka nini, alafu mwenyewe mwana mitandao sana of course.
Oh, inakukata pale unapoona mfanyabiashara ameenda labda kuchukua mzigo labda tuseme China, akipost kitu anasema hichi kinauzwa kwa shilingi 500, alafu mwingine akaenda akasema kinauzwa kwa shilingi 200.
Yeah.
Inachonganisha kwa namna gani hasa ile kukata wewe kwa upande wako ama wewe haije kukata wewe ile?
Yani imagine unapostiwa na mtu ambaye anasema hiki kitu China ni bei fulani, alafu huyo mtu anasubiria atumiwe na mteja atume, alafu mimi nimeinvest kwenye pesa, alafu mimi ya maisha yale kufanya zile biashara, nadhani mimi bro, mimi nishavuka, siwezi kufanya ile biashara kwamba yani nafanya ni post nipige kelele alafu ni hapana, mimi siko hivyo. Yani mimi sipigi kelele.
Haupo huko.
Sipigi kelele bro, I'm trying to work now. Yani nataka kufanya kazi, mimi nadhani nafanya kazi. Na nadhani ninyi mmekuwa ni mabalozi wangu. Mimi ndo maana most of the time nimekuwa niki appreciate sana waandishi wa habari kama ninyi viseme, yani social media, yani kwa pamoja kwamba ni watu ambao mmejaribu kunipush since the way I was down, and nadhani mmenipush sasa hivi mtu ukizungumzia Royal Shoes yani unaeleweka ujue.
Mtu mzito kwa kweli.
Ah, of course you know.
Unahisi kwa nini wewe haufanyi hizo kwamba bwana hichi nimekata kiatu kipya hasa hiki wewe kwa nini ile hautumii ile way na unafanikiwa maduka yako muda wote yamejaa pia?
No, mimi naamini kazi sio kelele. Kazi sio kelele, wewe leta kazi tu, mambo kelele zitajipiga tu.
Kwa sababu ukileta kazi nzuri watakuja mawingu watapiga picha, watakuja wanani, madali watapiga picha, yani kila mtu atakuja apige picha. Hadi kila mtu, mimi kuna watu ambao nikishusha kazi wanapiga wao picha wanaambia wao ndo maisha. Na mimi nafurahi kwa sababu end of the time namna ya kugawana riziki, na riziki inaanzia kwake inakuja kwangu, yani hivyo mwisho kila mtu anakula kulingana na fungu lake of course.
Bana, kuna story fulani nilizipata bana, nikaambiwaje? Elia bana alikuwa na ukaribu na Posh Queen. Sasa nikasema nikikutana naye nitakuuliza kwenye hili swala. Na sasa hivi tunasikia Posh bana yuko na Harmonize. Ukaribu wenu ulikuwa vipi eti? Na ni stories za kweli hizi?
Of course mimi kipindi ambacho nilikuwa na ukaribu na Posh sio kipindi cha ambayo yuko na Harmonize, kwa sababu kwa kipindi ambacho nilikuwa na ukaribu na Posh ni kipindi ambacho Posh ni mwanaharakati kwanza. Yaani sio mwanaharakati, ni askari. Sio unavyosema askari. Posh ni mtu ambaye ana mambo mengi, ni before way back. Unajua mimi kipindi ambacho namjua Posh, mimi siishi Tanzania. Mimi kipindi ambacho namjua Posh naishi South Africa, ila Posh tumejuana naye mbele ugaibuni huko.
Oh, ilikuwa.
Yeah, Posh namjua vizuri yani sana A to Z. Na hata ukimwambia leo Shoes atakwambia.
Hivi Posh ni mtu wa namna gani hasa kwa sisi watu ambao wamfahamu? Mtu wa namna gani?
Unajua mimi kwa naweza kusema Posh nilikuwa naye, nilikuwa karibu naye almost 2018.
Oh.
So 2018 mpaka ninavyozungumzia sasa hivi kwa sijawa karibu naye tena. Kwa nikitaka kuzungumzia hicho kitu inabidi nizungumze before. Ila nikitaka kuzungumzia sasa hivi nitakuwa na leo nitaleta picha tofauti kwenye media afu watakuwa nalo mbaya hivyo.
Oh.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanaona kama ni mwanamke fulani hivi ambaye mitandao sana, unajua zile tabia fulani hivi. Unadhani ile image ambayo iko kwenye jamii na wewe unavyomfahamu ni sawa au ni dada fulani hivi smart na mambo yake nini na nini?
Posh naweza kumchukulia kama ni piece za town yani. Ni piece tu za town yani, ambayo unajua piece za town. Yani mapole, Posh ni popo.
Yeah.
Yeah, Posh ni popo tu kama popo wengine.
Harmonize amepata mtu au unahisi pale kuna namna fulani hawaendani?
No, unajua sometimes unajua unavyozungumzia mapenzi au mahusiano, kila mtu anafuata kinachokitaka.
Lakini unasikiza nyimbo za Harmonize?
Sana of course.
I made it, yani uchague hapa I made it na Mapozi, utachagua nyimbo gani?
Hapa bado hakuna ngoma bora hapa.
Kwa nini?
Hamna ngoma bora hapa.
Unaungana na Master J kwa maana wasanii wetu bado kwenye mziki wao hawazidi wa Kenya, ama unakiamini ni kipi? Kwa nini unasema sio nyimbo nzuri wakati ni nyimbo ambazo zina trend Tanzania kwa wakati huu?
Unajua soko la ndani ni soko ambalo most of the time halipushi. Juzi kuna vitu nilikuwa najaribu kufuatilia, lakini inaonekana bado yani income za watu ambao wanafanya muziki kwa Tanzania especially upande wa platform yani haziwezi kupa mafanikio kama hivi. Yani image kubwa ni kwamba Lola nimefikisha views milioni 1. Wewe msanii unafikisha views milioni 1 uuze upate 800,000, afu video umeshoot milioni 20. Yeye unakuta maisha bado na kwa wasanii bado wa Bongo wanazidi kuwa na maisha magumu kwa sababu misingi wanaoitengeneza sio ile ya kuwasaidia. Yani nadhani walikuwa na namna nyingine ya kutengeneza platform ambayo itawaletea pesa. Lakini sio YouTube kama the ambao wanasema zina trend. Wewe umetrend Bongo for what? Yani then mziki haupo Bongo, mziki uko Western Africa, huko Nigeria huko. Mziki ndio huko kuliko ukitoboa Western Africa, then unaweza kaenda America huko ndo miziki, Europe ndo miziki inaenda. Sasa unatoboa East Africa babu, yani East Africa afu watu bado, yani takwimu inaonyesha leo watu katika milioni 60 watu waliopo Tanzania, watu wanamiliki simu WhatsApp milioni 15. Sasa utatoboaje? Una trend for what man?
Ni msanii gani ambaye anafanya vizuri kwa maana ya China? Wewe ulikuwa ukishinda sana China, unaenda unakaa miezi mingapi kule na nini?
I mean so China tu, mimi dunia nzima.
Msanii gani nje anacheza sana kwa Tanzania?
Na kwa Bongo hapa
Nyimbo zako unazikutakuta sana huko.
Rayvanny, yeah, Rayvanny, Vanessa, hao wawili sana ngoma zao zinapiga, especially Rayvanny. Rayvanny ngoma zake zinapigwa. Yeah, ijapokuwa sema amekuwa ni mtu wa tamaa tamaa sana.
Nyimbo gani kwa mfano ambayo unasikia sikia sana?
Yaani mfano kitendo cha kufanya fanya remix kila siku anajishushia thamani sana.
Anajiua hiyo.
Inatakiwa aende tu mbele kama vile akina Maluma kapiga nao, inatakiwa aende vile vile. Sasa narudi nyuma.
Nani Harmonize labda na Mondi, Kiba au wasikii kabisa wenyewe?
Kiba siye kumsikia mwanangu. Kiba siye kumsikia. Harmonize I'm single, it's going well man.
Unaisikia eh?
Yeah, Diamond ngoma shoe inaenda. Yeah, I understand.
Unaisikia?
Yes, zinaenda hizi ngoma zinaenda sana.
Ah.
Yeah.
Hivi ile nimesikia pia H Baba nani? Baba Levo, sorry. Ameposti akasema kwamba amepigwa na Makonde Harmonize baada ya siku kukutana wakapishana kauli kwa msanii kupigana ile, wewe unaichukuliaje?
Unajua ukaribu na mtu unakufanya sometimes mtu akuheshimu au akuletee dharau, kwa sababu mtu mwingine unataka kumletea mfano, nakupa mfano, Harmonize ni mtu ambaye anapenda vitu vingine kufanya kiu serious, alafu Baba Levo ni mtu ambaye anapenda jokes. Kwa hiyo unaweza ukafanya utani sehemu ambayo ukitaka utani, ndio maana nashangaa nasikia akapigwa hivyo hivyo. Kwa hiyo Ile tu ile kuzoeana zoeana ile ndio stop yani. Balevo tunabidi apunguze, kama amekamzoea Diamond vile, akienda kwa Harmonize ajue anakutana na mtu mwingine, akienda kwa Alikiba ajue anakutana na mtu mwingine, akutana kwa Marioo ajue ni mtu mwingine vile vile.
Oh.
Yeah.
Tumezungumza mambo mengi sana. Hebu niambie, sasa hivi uko single ama tayari kuna
Ah, hamna.
watu wanakuangalia huko. Watu wanauliza Royalty Shoes Store vipi huko?
Ah, mimi bwana. Of course mimi I'm not single, my brother. Mimi ni mtu mwenye familia kabisa na mke na watoto wawili.
Oh.
Ya mke wangu, mimi mara nyingi umekuwa unaniuliza swali hili, brother. Mimi na mke siwezi kumkataa mke wangu. I have a wife, mimi na mke wangu. Yeah. Mimi na mke na watoto wawili.
Yeah.
Na mke na watoto wawili, yeah. Na mtoto wa kwanza anaitwa Kaila, wa pili anaitwa Jian.
Oh.
Na watatu ambaye tumeongeza upande wa pili huko anaitwa Loyo.
Ni nchi gani ambayo unapenda sana kukaa sasa hivi? Kwa sababu mara nyingi sana unakuwa upo China, South, Zambia, Tanzania. Wapi unakuwa free sana ukiwa?
Unajua kwa wigo wa biashara, of course mimi sasa napenda sana kuishi China. Ila before nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuishi sana Dubai, nikae sana Dubai, lakini kwa sasa hivi nikikaa sana China huwa napenda. Lakini huwa kuna muda anaweza watu wakajua niko China, kumbe kwa sababu mtu anaweza kufanya biashara, ukafanya kazi zako wiki mbili mfano kwa China, unatoka unaenda for refreshment la Indonesia, unakaa unafanya mambo yako Indonesia hata wiki moja, unarudi tena China. Kwa China ni sehemu ambayo mimi kwangu mimi nimepitisha 100%, I have to be staying there na tegemea kitu hapo.
Umemwandalia nini baby mama wako siku ya Valentine?
No, yeah, I think ipo vitu vingi, but kuna vitu vingi tu ambavyo nahitaji kusurprise kwa sababu ni mtu ambaye kanipa zawadi za mtoto, na mimi hakuna kitu ambacho naweza, hakuna mtu namheshimu kama mtu ambaye anaweza kanizalia watoto, kwa sababu madem kibao tuna date nao, wanawake kibao, lola mtu mwingine end of the time wana boti, ushajua hiyo ipo. Nimeshakuwa na mke akatoa mimba yangu hivi na hivi, lakini this time I think the time kama mimi nikiwa na mwanamke kaniheshimisha, kunizalia mtoto kaniheshimika. Yaani kaniheshimisha ni kunizalia mimi mtoto.
Oh.
Yeah.
Tumezungumza mambo mengi sana, zungumza na watu wako wanaokufuatilia na nini, mashabiki zako pia ambao unao inspire kwa namna moja ama nyingine. Na 2024 hii hapa mipango iko vipi?
Yeah, jamani, kama unavyojua mimi naitwa Loyalty Shoes aka Eliasa. Yaani unaweza kuita Eliasa Loyalty Shoes Store, Eliasa, yeah.
Yes sir.
Kitu ambacho nadhani ina kitu kikubwa sana na vitu vingi ambavyo nahitaji kufanya mwaka huu, lakini nadhani tushapiga stories za ndani ya kapeti, tushapiga nyingi sana, ila mtegemee kitu sasa hivi ndani ya miezi miwili tutakuwa na uzinduzi wa duka kubwa sana ambayo itakuwa Kariakoo. Location itakuwa ni ile ile tu ambayo yani itatofautiana kidogo. So unajua tuna duka na Ng'ombe na Nyamwezi na Ng'ombe na Kongo.
Umo umo tutacheza.
Kuona shangaa tunakaa Kongo na Lola na yani tunacheza maeneo, ila tegemea kitu na litakuwa ni duka ambalo litakuja kitofauti sana na the way watu walivyonizoea.
Oh.
Kwa sababu tumekuja kwa kujipanga kabisa. Ushajua sasa hivi biashara inataka nini. Kwa hiyo tumekuja tofauti kabisa na the way mnavyojua Loyalty Shoes. So endelea kutusupport, endelea kukaa karibu na sisi. Hivyo tu.
Blaza, shukrani kwa wakati wako.
Thanks so much, my brother.
Asante.